Miongoni mwa wachezaji wa Simba wa kigeni ambao walijitengenezea ufalme hapa nyumbani Tanzania, lakini pia kupitia TPL Tanzania Premier League. Je, upo tayari kumfahamu na nini ambacho kinaendelea kwa upande wake? Karibu sana, kisha unaungana nami kupitia hapa Dream Online TV. Mimi naitwa Kevin Novat na kukaribisha katika uchambuzi wa kina, maelezo pamoja na taarifa kwa undani. Unamkumbuka Emmanuel Arnold Okwi the Amos, mmoja kati ya wachezaji hatari zaidi walishawahi kujiunga na Simba Sports Club, ukafanya maajabu makubwa, lakini wakawa sehemu pia ya mafanikio ya kikosi hicho kwa muda mrefu zaidi. Kumbuka kwenye michuano ya kimataifa ni moja kati ya wachezaji pia ambaye aliwika vizuri, alifanya vizuri, saidizana vizuri na wenzake, amefanikiwa kucheza na strikers tofauti tofauti, akiwa moja kati ya wachezaji hatari zaidi, na kumbukumbu yangu nzuri ikawa inanikumbusha kuhusiana na uwepo wake ndani ya klabu ya Simba. Sasa Simba wenyewe ni kama wamemkumbuka, maana yake kwenye TBT wakaposti picha yake na kuonesha umuhimu na kumbukumbu yao pia kwa klabu, kwa maana ya kile ambacho alishawahi kuwa sehemu ya timu hiyo. Sasa ni Simba ni kama vile wametamani kuweza tena kushuhudia uwepo wake katika klabu yao kwa mara nyingine tena, ambako ameposti picha yake na picha hiyo pia ikidhihirisha wazi kabisa, wakaandika Amos Ting akionekana akiwa amevaa uzi wa wekundu wa Msimbazi Simba wakati huo kwenye michuano ya kimataifa katika TBET, na yeye mwenyewe pia akajibu akaandika Simba One Love. Baada ya hapo tukajaribu pia kutazama baadhi ya wachezaji waliopo kwenye kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, lakini pia kuangalia kina nani ambao wamejitahidi walau kuweza kukiziba nafasi yake, lakini nini ambacho amewazidi na endapo kama atarejea hata kesho anaweza kupata nafasi. Ni moja kati ya mambo ambayo tumeyatazama kinaga ubaga kwa haraka haraka na kuona baadhi ya vitu pia moja kwa moja. Fundi wa mpira Emmanuel Arnold Okwi wazidi vitu vingi sana baadhi ya wachezaji pale Simba msimu huu. Kuna mafundi wa mpira kibao, kuna huyu Konde Boy, bonge moja la mchezaji, juzi tu ameuwasha kinoma noma, na ukitazama pia ametoa pasi tatu za magoli mpaka sasa ni 4, akirudisha na akitengeneza sana nafasi nzuri ambazo kwa kiasi kikubwa alifunga bonge la bao dhidi ya JKT Tanzania. Kumbukumbu ziko vizuri. Yuko pia fundi mwingine Bernard Morrison, mtaalamu wa kupanda mpira. Morrison naye ni fundi wa mpira kweli kweli, ana kasi, anapiga pasi maridadi na ni mfungaji mzuri pia, ndio maana Simba wakampora kutoka Young Africans. Pamoja na mafundi ama ufundi wa mastaa hao wawili, tathmini inaonyesha kuwa nyota wa zamani wa Simba Emmanuel Arnold Okwi bado anawazidi mastaa hao na wa sasa katika mambo kadhaa. Yani Okwi akiwa katika ubora wake ni hatari kuliko Morrison, ni hatari pia kuliko Miquissone, na haya ni baadhi ya maeneo ambayo Okwi amewazidi wawili hao. Tutazame kisha mara baada ya hapo utakuwa na nafasi ya kuweza kuchangia, alafu utanieleza masuala kadhaa wa kadha. Jambo la kwanza ni kukokota mpira kwa maana ya dribbling, kupiga chenga. Unaweza ukabisha, lakini ukweli ni kwamba Okwi ana uwezo mkubwa sana katika kukokota mpira na kupiga chenga kuliko wawili hao. Okwi akiwa na mpira, kumtazama beki na kuanza kumfuata, sio kutafuta sehemu ya kukimbilia pembeni. Kumbuka goli aliyowafunga Jay Saur pale Taifa, namna alivyowapiga vyenga mabeki. Kumbukumbu nzuri kabisa dhidi ya JJ Saur, JA Saur ambao alifungwa kunako dimba la Mkapa Stadium. Jambo la pili ni uwezo wake wa kufunga. Okwi ni hatari sana mbele ya goli kuliko Miquissone na Morrison. Okwi anajua kufunga akiwa mbali ama karibu. Uwezo wake wa kufunga kwa umbali mrefu ni mkubwa na amefanya hivyo mara kadhaa. Anafunga pia magoli ya karibu. Ni ngumu kwa mtu kama Morrison kufunga magoli 20 kwenye VPL kama alivyowahi kufanya Emmanuel Arnold Okwi. Jambo la tatu, anacheza nafasi nyingi zaidi uwanjani. Okwi anaweza kucheza winga zote mbili, nyuma ya striker ama striker kamili, na maeneo yote hayo akafanya vizuri. Utulivu wake ni mkubwa ndani na nje ya box. Morrison anaweza kucheza zaidi katika winga, huku Miquissone akicheza kama winga na kiungo mshambuliaji. Hakuna anayeweza kucheza striker kama Okwi. Jambo la nne, anaweza akaamua mechi ama mchezo.
Miquissone na Morrison ni wachezaji wenye mchango mkubwa kwa timu kupata matokeo, lakini bado uwezo wao wa kuibeba timu wenyewe pale wanapohitajika kufanya hivyo sio mkubwa kama Okwi. Kama unakumbuka, Okwi mara nyingine alikuwa akiibeba Simba peke yake, hasa katika mazingira magumu. Kumbukumbu zote zinanikumbusha kwamba Okwi alikuwa ni miongoni mwa wachezaji anayeweza kukupa matokeo wakati usiotaraji, kitu ambacho pia hakipo kwa wachezaji wengi. Ni kama alikuwa na roho ya Simba, kwa maana Simba ilikuwa imekaa ndani damu yake, ukimaanisha wale Simba lialia naye alikuwa anaweza kuingia. Ni moja kati ya wachezaji aliyofanya na kupata performance nzuri sana kipindi akiwa ndani ya Simba kuliko akiwa nje ya Simba, mpaka watu wakadai kwamba mafanikio yake mengi ana uwezo wa kuyapata akiwa ndani ya klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Hii ni moja kati ya vitu ambavyo aliviweka kama records hapa Tanzania, lakini pia akidhihirisha kwamba usisahau Okwi amecheza Ulaya, hawa hawajaenda kwa maana ya hawa wachezaji wengine, lakini Okwi ni legends. Na hayo yote pia ni kwamba mambo yanaelekea kwa maana wengine ni kama wamezawadiwa, kwa maana ukimwangalia mtu kama Luis Jose Miquissone ni kama vile wamepewa zawadi ama wako gifted, lakini ukimtazama mtu kama Emmanuel Arnold Okwi ni legend, anaufahamu, anajua afanye nini kwa wakati gani, na mara zote wakati akiwa Simba, ikumbukwe kwa wakati wote huo alishawahi kuwa kwenye kikosi cha Simba mara zote kwa makocha wote waliojiunga na Simba. Kumbukumbu nzuri pia ambazo zimekuwepo kwa wakati huo. Emmanuel Arnold Okwi, unafikiri endapo kama akaamua kurejea katika miamba wa soka hapa nchini Tanzania, wekundu wa Msimbazi Simba, bado atakuwa na nafasi ya kuweza kufurukuta na kupata namba katika kikosi cha kwanza mbele ya wachezaji na nyota kadhaa ambao Simba wanao kwa hivi sasa? Kipi ambacho kwako na mtazamo nacho hicho, umekipokeaje na unafikiri hilo linawezekana? Na kama atafanikiwa labda kutua, unadhani nani anaweza kukaa nje kumpisha Emmanuel Arnold Okwi ambaye kwa kipindi kirefu aligeuka kuwa nyota wa wekundu hawa wa Msimbazi Simba, na kwa kiasi kikubwa pia kuweza kuwika na kufanya vizuri hapa nchini Tanzania kupitia wekundu hawa wa Msimbazi Simba, licha ya kwamba alishia kupitia Young Africans lakini hakuweza kudumu. Hivyo pale Simba ikawa ni kama sehemu ya mzizi wake, na ndipo ambako tangu kuondoka kwake pia endelea kuzungumza taarifa mbalimbali, na ni kama anamkumbuka hivi ama ana kumbukumbu nzuri kuhusiana na mambo ambayo yanaendelea kuchukua nafasi. Mimi naitwa Kevin Novati, hii ni Dream Online TV kupitia Dream Sports. Hapa nimekuchambulia kwa kina kuhusiana na Emmanuel Arnold Okwi, Amos Ting, mmoja kati ya wachezaji pia ambao wana uwezo mkubwa sana kucheza winga nyuma ya striker kama kiungo mshambuliaji, lakini pia kama mshambuliaji kamili. Amekuwa akifanya hivyo kwa kipindi ambacho alikuwa anacheza pale Simba Sports Club. Kwako wewe ni mchezaji gani ambaye amekuja kuiziba nafasi ya Emmanuel Arnold Okwi, ama bado unaona nafasi yake iko wazi?